Faidika imeshiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma za kifedha hapa nchini, ikiwa ni pamoja na utoaji wa mikopo, huduma za bima, na leo nafikiria ni kwamba tunaenda kidigitali zaidi. Hongereni sana kwa hili. Niseme kwamba kama serikali tumekuwa tukifurahishwa au tukiona mafanikio makubwa sana pale ambapo tunaona kwamba hizi taasisi za kifedha zinaenda na kuja na innovation mbalimbali. Kwa hiyo let's go digital more, nafikia kwamba itafanya mabadiliko makubwa sana kwa Watanzania pamoja na watu wengi ambao watakuwa wanatumia huduma hii. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuipongeza bodi ya wakurugenzi na management ya kampuni ya Faidika na wafanyakazi wote kwa uzinduzi wa mfumo huu. Hii ni hatua nyingine kubwa katika kufikisha malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kushirikisha wananchi wengi zaidi katika kupata huduma za kifedha kwa urahisi na unafuu. Hili limeendana na kauli mbinu ya kampuni yenu ambayo inasema Let's Improve Life, kuboresha maisha ya Watanzania kwa namna hii. Nashukuru kwa kuwa mmeliona hili, kwani kwa taarifa za Mamlaka ya Mapato TCRA, Tanzania sasa ina watumiaji wa simu za mkononi zaidi ya milioni 54. Na kati ya hao milioni 55 ni watumiaji wa huduma za kifedha kupitia simu za mkononi. Nafikia wote mnaona kwamba sasa tunakoelekea ni sehemu maalum ya kwenda kidigitali zaidi, kwamba watumiaji wengi wanaenda sehemu hiyo. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na wadau wakubwa wa Faidika, yaani watumishi wa serikali ambao Faidika wamekuwa wakiwapa mikopo kwa miaka zaidi ya 15 sasa, mnafahamishwa kuwa kupitia huduma hii mtapata huduma zote zinazotolewa na Faidika, zikiwemo kuomba mkopo, kuona taarifa za mkopo na kupata taarifa nyingine zinazotolewa na taasisi kwa huduma kama bima na mengine ambayo yatakuwepo kwenye mfumo huu. Kama serikali kwa kweli tunapenda tuwapongeze sana. Na bahati nzuri kwamba sisi kama Wizara ya Fedha ndio tumekuwa tukihusika kwa karibu sana na watumishi wa umma katika swala zima la mishahara pamoja na mafao yao. Kwa hiyo tunapoona kwamba mnawafikia zaidi ni kwamba mnaipunguzia serikali mzigo mwingine ambao labda ulikuwa unatakiwa kuubeba. Kwa hiyo tunaona kwamba unaenda kwenye sehemu hii. Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa kuwa mfumo wa Let's Go Digital More unauwezesha mteja kuingia kwenye soko la huduma za mkopo kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo namna ya kwanza nafikiri ambayo tumeona kwamba wengi ni kwamba tuna download application Let's Go ambayo inapatikana kwenye Play Store pamoja na Apple Store. Then unaweza ukadownload na kuanza kutumia service hizo. Lakini vile vile nimeambiwa kwamba inaweza kupatikana kwenye mfumo au kwenye tovuti ya Let's Go. Lakini ambacho kimenifurahisha zaidi ni pale ambapo nimeona kwamba mfumo huu sasa unapatikana kwenye USSD. Huku ndio wananchi wengi tupo. Kwa hiyo ni vyema sana na huu ni ubunifu mzuri sana kuona kwamba hizi huduma zote zitakuwa zinapatikana kwenye USSD ambayo inaonekana nafikia sehemu una nyota 149 nyota 06 alama ya reli na unaendelea na kupata huduma.
Tier 2 microfinance, non-deposit taking, na sasa hivi tupo regulated na BOT kama sheria ya microfinance iliyopitishwa mwaka 2018-19. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Faidika inatoa huduma za kifedha, yaani mikopo kwa watumishi wa umma, taasisi binafsi ambazo tunaingia mikataba. Vile vile tuko mbioni kuendelea kutoa huduma nyingine na kuboresha huduma zetu. Faidika inatoa mikopo kwa wale wasiofahamu kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 70, na muda wa marejesho ni kuanzia kipindi cha miezi 6 hadi miezi 84. Kwa takriban miaka 15 tangu kampuni ya Faidika ianzishwe hapa Tanzania, kampuni imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 418 na imehudumia wateja zaidi ya 218,000. Vile vile mwaka jana mwezi wa 10 2021, Faidika ilifanikiwa kwa taasisi ndogo ya kwanza ya kifedha, kwa maana kwamba microfinance company, kuweza kupata leseni pamoja na kutoa huduma za bima kwa wananchi wa Tanzania, huku ikishirikiana na makampuni makubwa ya bima hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya kampuni ya Faidika ni kuboresha maisha ili kuinua uchumi wa Mtanzania. Tunasema let's improve life. Malengo haya na dira yetu imetufanya na kutusukuma kuanzisha mfumo huu mpya ambao wanauzindua siku ya leo, ambapo utampa mteja wetu huduma muda wowote, wakati wowote na mahali popote kwa njia rahisi na ya haraka zaidi, tukiwa na maana ya kutumia simu yako mkononi, kompyuta, through USSD na application yetu tunazindua leo, muda wote unaweza kupata huduma zetu za kifedha. Katika kutambua hilo, kwenye mfumo huu Faidika imewekeza pesa nyingi katika mfumo huu. Hii yote ni kuendelea kufikia malengo ya serikali na dira ya kuhakikisha kwamba huduma jumuishi za kifedha, yaani financial inclusion, kwa kila Mtanzania zinafikiwa. Ndugu mgeni rasmi, huduma ya Let's Go ambayo tunaizindua siku ya leo, tunaita Digital Mall, itatumika kama kichocheo cha kuwafikia wateja wengi ili kupata huduma za kisasa katika jukwaa linalozingatia wateja na lengo la kumrahisishia mtumiaji kupata huduma mbalimbali kwa wakati mwafaka bila usumbufu wowote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.